Bwana mtazamaji wa Manara TV ndi msikilizaji pia wa Manara TV, tupo live hapa kupitia Manara TV na tupo live kabisa na Diva the Bawse Lady. Presenter expensive sana sasa hivi town hapa mjini, wanamjua kwa yale ambayo mengi anafanya. Da Diva.
How are you? How are you? Mzima.
Yeah, I'm good, I'm good, I'm good.
Nataka nianze kujifunza kuongea Kiswahili.
Wanataka waanze kujifunza kuongea Kiswahili?
Kiswahili kiwe kingi. Kiswahili kiwe kingi.
Wow, kwani Kiswahili si unajua lakini Da Diva?
Najua Kiswahili lakini sio sana. Saa nyingine natafuta maneno yale sahihi. Natafuta, inanipa shida kweli. Sio kama nafanya makusudi kwa sababu unajua mimi nimekulia kwenye mazingira ya kusoma sana na kufanya kazi. Kwa hiyo ilikuwa shule unaongea Kiingereza, nyumbani kwetu watu wanaongea Kiingereza, wanaongea Kiswahili. Rafiki zangu, I had a boyfriend back then, mzungu, alikuwa ongea Kiingereza, Kiswahili. Kwa maisha yangu alikuwa amezungukwa na tunaiita snake community, community fulani ya kibongo, lakini uzungu mwingi, yani bongo bahati mbaya. Kwa mtu anaweza kahisi like unafahamu makusudi, lakini wala ila tunaweza kujitahidi kuongea Kiswahili jamani, I need to try. Napenda Kiswahili lakini I prefer English more. I prefer English zaidi.
Oh,
Yes.
basi sawa, lakini Watanzania kwa sasa hivi wanapenda sana kusikia ukiwa unaongea lugha ya Kiswahili kwa sababu watakuelewa kwa urahisi zaidi.
No, wajifunze, waende shule nini. Okay, they can Google vitu nitakavyoongea, they can go Google it. Nitajitahidi ndio Kiswahili, lakini in case I'm gonna do a lot of English, they need to go Google translate it. Niambie.
Safi, ni kitambo kidogo hatujazungumza kama hivi, hatujaonana.
Yeah, kwa busy, yani kwa busy, very, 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 very busy. I am in love with someone.
Okay.
I love someone, and that someone loves me back. I am in love.
Tanzania.
Yani 100% in love. 100% in love. Siwezi sema Mtanzania sio Mtanzania. Inaweza kawa Mtanzania, anaweza sio Mtanzania, but I am in love with someone, and that someone loves me back. And I really love this person. Yani nampenda yeye kama yeye. I love everything about him. Napenda macho yake, ana macho mazuri. Ana macho mazuri sana, anaongea vizuri, mpole, he knows how to treat a woman. Yani anajua jinsi ya kufanya mwanamke ajisikie ni mwanamke, ile thamani ya mwanamke mwenyewe unaiona thamani kweli, anavyokuita jina zuri, ile anavyokuita, yani akuita jina zuri nini, unajua anakuita baby au mke wangu, you feel good, you feel so special, you understand? Yani I feel like kama nimezaliwa tena. I've never loved like this before. Nilikuwa sijawahi kupenda kama ninavyopenda sasa hivi. Yani sasa hivi ndio mimi ndo napenda mapenzi yananipeleka puta puta mtoto wa watu. Umeona? Alafu mimi mwenyewe vile vile napendwa. Kwa hiyo I'm in love.
Sasa Da Diva, unakuwaje kwenye mahusiano na mtu mwingine wakati hatujapata feedback kama talaka imetoka au haijatoka? Kwani imetoka?
No.
Sasa hapo kati inakuwaje?
I don't care.
Okay.
Naishughulikia, nafikiri ndio inakaribia kutoka. I am in love with someone, and I am in love, and I'm in love, and I'm in love, and I'm in love, and I'm in love. Yani yule anchanganya yule kweli, huwezi kuamini, anchanganya kweli yule. Changanya kweli kweli.
Okay.
Kimwaza na kwa tabasamu hapa yenyewe nimemkumbuka, nimetabasamu jamani.
Anaitwa nani?
Yaani nakwambia hata nikiwa na njaa nakuwa nimeshiba. Siwezi kusema anaitwa nani. Sitaki watu wachawi wanachukua jina la mpenzi, jina lako, wanaenda kukuroga. Mapenzi yanakufa kesho kesho, kwa watu wachawi. Kuna watu wanapambana huko sasa hivi.
Okay.
Sitaki mimi, sitaki.
Watakuroga.
Wataniweza wapi? Mtoto wa Kitanga.
Sema babu si alikuwepo kati.
Walikuwa wanani, yupo mpaka sasa hivi.
Ah.
Wewe unafikiri akili zangu kurudi zilirudi tu. Kazi imefanyika na babu. Nitaka nimpe zawadi.
Mm.
Niambia babu nitakuletea zawadi, nitakutumia zawadi. Ingawa ndio namtumiaga hela, lakini I'm like babu, you deserve more. Umeniokoa ya Rabi.
Okay. Ah. Kweli penzi limenoga sasa hivi.
Yani penzi limenoga.
Mm.
Niko wenyewe wanasema niko hatari mapenzini kile. No, sio mambo ya mitara.
Mm.
Penzi mwenye na faidi jamani nyinyi.
Ah, ah.
Saki.
Kweli kweli jamaa inaonekana nakupenda sana.
Hey, ni mwenyewe nampenda.
Kiufupi mnapendana.
Naamini kama nampenda kwa sababu naposti watu wengi Instagram, naposti wanaume, naposti sida, naposti watu, naposti huyu, naposti yule. Lakini ile ni kazi yangu, lakini yeye yuko yeye kama yeye, yani yeye yuko peke yake, hafananishwi na mtu. He is my one and only. Nampenda, yani hata kama tukija tukishindwana, lakini yani whatever it is, mimi yule nampenda. Mimi kama mimi nampenda yule mwanaume
Okay.
kwa sababu ya tabia yake ilivyo, mpole, ana uswahili, yani oh my God.
Ni mtu wa mitandao au
Sitaki kutoa information, I don't want to reveal a lot of information, but he is there, yeah, he is there on the social media. But I love this guy, I love this man. Yani nampenda kabisa, yani nampenda. Hapa yenyewe naongea na tabasamu, tabasamu limenishika diva mie.
Una ujumbe gani kwa max wako sasa?
Sina ujumbe wowote, mimi niko kwenye penzi jamani, kwa hatari mapenzini, nimependa tena. Tena ni kabla yani kama vile sijawahi kupenda, ndo sasa hivi ndo nimependa. Yani kwanza najiona kama bikra.
Ah,
Yani mwanaume kanifanya nijione kama bikra. Mwanaume alivyonichanganya.
unaanza. Aise. Hiyo kweli kubwa ya leo hiyo.
Hivi unioni mimi na glow?
Nakuona
Unaona nina raha kabisa.
raha sana sasa hivi, hauna stress tena.
Na kila kitu, sina stress.
Mm.
Mzuri, mrembo, na sauti nzuri. Diamond ananilipa kuliko mtangazaji wote wa kike Tanzania. Nanunua gari jipya, mume mpya, kila kitu kipya. DJ Jaco, harusi tunayo, hatuna mwaka huu, tunayo Wasafi.
Naisubiri sana
Na tunatamba nayo.
hiyo harusi.
Kwanza naitwa mke wangu, naitwa mke wangu kipenzi.
Mm.
Upo, naitwa mke wangu kipenzi.
Mm.
Mimi mwenyewe mtoto namuita mume wangu.
Okay.
Namuuliza mume wangu, umekula kweli jamani leo ninavyokupenda? Roho yangu karabi mi diva mi mwaka huu.
Kumbe unaishi naye?
Hatuishi wote, lakini anakuwepo saa nyingine, akiwepo sasa hivi hayupo, lakini akiwepo yeye anakuja.
Mm. Ah, anakujaga Tanzania mara moja mara moja.
Yaani anaishi Tanzania, lakini saa nyingine anakuwa hayupo Tanzania.
Mm.
Kama sasa hivi hayupo Tanzania.
Ah.
Ehe, sasa hivi hayupo Tanzania, lakini akirudi, I need to see my babe.
Mm.
I miss him so much. A lot.
Okay.
Gotta see my babe, man.
Tunasubiri sasa itakuwaje na taraka haitaki kutoka.
Ha?
Talaka haitaki kutoka itakuwaje?
Sheria ya nchi iko wazi, sheria ya nchi iko wazi. Sheria ya nchi iko wazi.
Nice. Mm.
Wewe kaa ukijua kwamba harusi tunayo Wasafi na tunatamba nayo. DJ Jacob shemeji unaye huna?
Ninaye.
Anaye.
Na bwana mkubwa Diamond Platnumz amebariki hiyo kitu.
Kwanza hata sijamwambia.
Ah, sasa kwani hujamwambia boss kubwa?
Atakuwa yuko in shock.
Au utakuwa surprise?
Kwa sababu mimi nina kazi za kufanya. Kuna kazi tunafanya, nataka nimfanyie kazi bosi wangu mpaka aulize Udiva kazaliwa kakashushwa.
Mm.
Kuna kazi nataka nipeleke mjini hivi moja. Kwa nawaza zaidi kazi, lakini tu wewe kwa sababu uliniuliza mbona siku hizi watu hawajui mpenzi uko single, siko single, niko in love.
Mm.
Nimekolea hatari mapenzini.
Nice.
Yaani nimekolea hatari mapenzi, yaani nimekolea hatari mapenzini. Mtoto nawaka sasa hivi ukiniona kila saa natabasamu.
Mm.
Yaani nimependeza, ukiniona hapa yenyewe nimependeza, ngozi imeng'aa, inang'aa.
Ah.
Ehe, DJ Jaco kweli kaniambia mbona unawaka sana?
Penzi linachanganya, yani ukipata mtu anayekupenda jamani, kumbe ndo unakuwa hivi na raha hivi.
Okay.
Yani mimi nimechanganyikiwa na mapenzi mimi jamani, mimi
Unapenda sana mapenzi lakini Dadiva.
napenda mapenzi na napenda mapenzi na napenda kuyafanya mapenzi. Napenda yani kufanya tendo napenda sasa, au sio Jako? Ndio tumeumbiwa hilo, starehe ilobakia ndo hiyo. Seriously, on a serious note, I am in love. I am madly, deeply in love. I have someone that I love a lot, and this person loves me back. He cares for me, ananijali, yani there's love, like there's a lot of love, you understand? And why I love his eyes. Napenda macho ya mtu, macho yake alivyo, nampenda.
Okay. Basi tuseme hongera sana na sisi tunasubiri kila kitu, labda uambie kitu watazamaji na wasikilizaji wa Manara TV.
Mwambie Diva is in love. She's madly and deeply and crazy in love.
Anapendwa.
Napenda na ninapendwa.
Okay.
Yeah. Sina stress aina chochote. Mume wangu hataki nipike, mume wangu hataki nifue, hataki nifanye chochote. Anasema wafanyakazi wafanye, babe. No. I don't want you to do any of that. Either of that. Wewe ni mapenzi tu.
Hauna haja ya kuwakumbuka maeksi.
Nikaambia akirudi wa nini, mimi napata kila kitu. Akirudi mume wangu usiku kucha tulali, tunatafuta mtoto. Nataka tuwe na mtoto, tuoane, vitu vingi, tufanye vitu vingi, maana ni kama tumeoana, lakini tunataka ile ndoa, yani ile ndoa kabisa yenyewe, ile ndoa ile. Yes, niambie.
Safi. Dadiva, mimi kuna vitu vichache ambavyo natamani tuvizungumze. Nilikuwa navyo kitambo, sema tu ndivyo hatujapata muda, lakini I wish leo wewe uwaambie watazamaji wa Manara TV kile ambacho kili happen. Je, kina ukweli kiasi gani na ipoje? Kuna posti ambazo uliposti mwanzoni, labda tuanze na hii hapa kwamba ulisema miongoni mwa watu ambao wanatumia pesa nyingi sana, na ukasema na kuweka wazi kwamba takriban milioni 20 kwa mwezi unazikata kwenye matumizi yako na vitu ambavyo wewe unavifanya. Jambo hili kwanza ni lina ukweli au ulikuwa just like funny hivyo watu waone na kitu ikae katika engo hiyo?
To start with, mi huwa sina zile zinaitwa sijui zile kiki, sijui kiki, eh? Sina, I don't do that. I'm not doing anything for trend unless it involves, let's say, a reality TV show ambayo inahitaji promotion, I'll go with the flow. Lakini maisha yangu halisi unavyoyaona ndio kwa hivyo hivyo. Kwa hiyo milioni 20, it was roughly, yani nimeitaja juu juu, nilivyoenda kucheck deep it was more than 30 million nimetumia.
Milioni 30.
Yes, na sio fake, yani it's not a fake thing, it's a reality check, yani ni ukweli halisi, kwa sababu nilikuwa na move from one apartment to another apartment. Nilikuwa na nilipokuwa naishi na hamia sehemu nyingine, so I had to like go doing all the payments, kupale kufix and to get a new furniture. Like I wanted to have everything new. So I had to just get new furniture and everything, like iwe new new, like mpya mpya. So like nimenunua kila kitu kipya, alafu nywele, kuoda vitu nje kwa ajili yangu mwenyewe kuvaa. Nilikuwa na press conference zile za DSTV, it was big as you see, suti yangu ile ilikuwa ni zaidi hata milioni 1. Na yes, na vile vile viatu, I do a lot of shoes, mi napenda sana viatu.
Okay.
Kwa hiyo ile kununua viatu every like 3 weeks maybe, kama natoka out dinner with my friends, there's some kind of shoes that I wear, like these are like more like heels. Kwa hiyo sitaki nitembee with heels ambazo zinayumba yumba, so I need to get some real real heels, like original heels. Kwa unakuta navaa vitu ambavyo sio sana vya Kitanzania, like ni brand. Sasa ingia ukivaa vitu brand, hivi vitu they're very expensive. For example, kuna mtu juzi nimwagizia saa, nimwambia, "Babe, nakuagizia saa," akasema it's okay. Ile saa ni dola 2,500. I had to order.
Oh.
Na yes, na ukiangalia from kwa hela ya yani I use a lot of I mean, mimi natumia sana the USD, unajua. Kwa hiyo ukichange kwa hela ya Kitanzania inakuwa iko juu kwa sababu dola imepanda.
So mostly I had to go bank nini na kwenye account ya dola nitoe nianze kuchange nini, unajua unanikuta nani natumia a lot of money na I have people that depend on me, inabidi niwatumie hela, unajua. Na mtu anakwambia huna majukumu, huna mtoto. Nina majukumu mengi kweli kweli. Kuna watoto yatima na nawasomesha. I have my sisters, I have like people I take care of, my aunt, like. So unakuta hiyo milioni 20 nimehitaji is just roughly, kwa sababu kwenye apartment that I'm living natoa mi zaidi ya milioni 5 kila mwezi, you understand?
Okay.
Na ehe na apartment ilo kwa mwanzo na sasa hivi ni same same apparently, ni kwamba tu agent wangu nao nimetoka one apartment amenipeleka apartment that I wanted and area ambapo imetulia. Kwa unakuta I'm really spending all the cash na kinachonisababisha I'm spending a lot ni kwa sababu pia mi nabadilisha sana furniture, nabadilisha sana furniture ya kwa hiyo nikajikuta nimepata the new dining table, nimenunua sijui sofa mpya, everything new, viatu, maperfume, masaa, makorokoro kibao.
Okay.
So roughly mpaka jana ni zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo mtu ambaye anaona hizo hela muongo, anatupanga labda kwa sababu nafanya kazi Wasafi, labda wao labda sijui wanachukulieje maisha wao watajijua, lakini mimi kama mimi Diva apparently, yani cash flow yangu ni kubwa sana, cash flow yangu ni kubwa sana kiukweli, na kwa sababu pia nafanya biashara, unajua nafanya sana biashara. Kwa hiyo it's not only about me going to work and nimalize kipindi narudi, it's about Diva ambaye ataenda kazini, atamaliza kipindi, ataposti habari, atapata matangazo, atapata endorsement na biashara yangu, like I have cosmetics za jina langu, I have to do this and that, like kuna vitu nafanya, kwa nafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ile cash flow wao wanaiona ni nyingi, nikikaa chini I'm making more of it. Kwa sababu nafanya sana kazi, sometimes I'm always like, I think I need to get myself this, I need to get myself that, I need to get myself this. For now, like I'm working on getting a new car about roughly milioni 50 ile gari, you understand?
Oh.
Kwa unakuta unatumia a lot of money. Kwa kumwambia mtu kwa mwaka nimetumia milioni zaidi ya 200 au 500 au 300, anashtuka. Kwa nini? Sababu wao wana maisha ya kutokuhesabu hela wanazotumia, wanatumia tumia tu hela. Mimi kila kinachotoka na kinachoingia lazima niandike chini, alafu unakuta mimi najenga nyumba, unajua eh? Kwa kila mwezi natuma hela ehe, alafu kuna kiwanja nimenunua, I wanna build like a glass house for Airbnb business in the future.
Okay.
Na pia I'm doing Airbnb on the ground as a business. Kwa unakuta natoa labda kila mwezi milioni 2 natuma sehemu, na watu wengine hapo bado sijatuma, mimi mwenyewe sijafanya hiki, sijafanya hiki.
Okay.
So roughly ile hela milioni 20 nimesema it was roughly, apparently it was more than 20 million. I spent a lot. Nimeispend hela mpaka I was like, oh my God, no, no, this now hapa nime overspend. Unajua? Yeah.
Ah, I see. Watu walikuwa wanajiuliza inawezekanaje?
The lifestyle, yani lifestyle yangu inanifanya for me to live the life that I'm living, kwa sababu mimi lifestyle yangu inalazimu kufanya kazi sana na I'm more like an authentic person, so sometimes nahitaji kutulia sehemu, yani nikae apartment imetulia, sitaki fujo, sitaki nini, kwa sababu my life is with my laptop or my phone, you understand? Kama hivi juzi laptop yangu imepiga short, so I need to get a new laptop. Laptop, my MacBook Air inafika to 5 million, you understand? So I had to order another laptop.
Okay.
Kwa unakuta lazima niwe na hiyo laptop. Why? Because nafanya kazi mimi, nafanya kazi, mimi sidangi, sio mdangaji. I don't sleep with guys to make money. I sleep with someone that I love for money. Eti kwamba niende nilale for money. I'm sorry. I'm not sleeping with someone I love for money. I am sleeping with someone I love for love. I'm not sleeping with people for money. I don't do that. You understand? And I'm not a multiple. Like, I don't do huyu na huyu, sina mahusiano na watu zaidi ya wawili. Kwa unakuta kazi yangu ni kufanya kazi. Na kama na mpenzi, let's say babe, nitakuwa na time na babe. Babe mmoja, so just one person. Alafu unakuta sasa inalazimu kufanya kazi. Kwa hiyo inanilazimu kuwa na laptop na simu, hivi vitu they are very expensive. Kama like 2 weeks ago I got this phone ambayo ni iPhone iliagiza. Ile iPhone imekuja, nimeitumia siku ya kwanza asubuhi. I don't know wakati inaletwa nini kimetokea, siwezi kusema. Ikawa imekufa display ile itwaje sijui sensor.
Okay.
Kwa watu we thought labda itakuwa kuireset, kwa tukaireset pale Wasafi, watu wameireset wakasema, I think it's the matter of the hardware." So inawezekana ni mimi mwenyewe labda wakati nimepokea ile mizigo niliitupa pembeni kwenye gari, nikaendelea shughuli zangu, kufika nyumbani nikaifungua ile iPhone. So I was like, maybe ni mimi mwenyewe. Ile iPhone nimenunua 3.5 million.
Oh.
Ikawa mtu akipiga saa nyingine screen inakuwa nyeusi. Wakaniambia sijui inabidi upeleke, sijui ibadilishwe, sijui nikaona hii simu tena ikifunguliwa unajua itanisumbua.
Mm.
Kwa nikaiweka sasa, ama use it nyumbani, sababu mtu labda in case atanipigia nitakuta inaonyesha, lakini saa nyingine inazima screen.
Mm.
So I had to get a new phone tena, iPhone 15 Pro Max, it was 4.5 million. Umeelewa?
Oh, okay.
Ehe, kwa hiyo unakuta vitu vingi unafanya, unakuja kuhesabu mwisho wa siku unakuta umetumia zaidi hata milioni 50. How? Sababu ulienda ulinunua simu hii.
Okay.
Kwa hapo simu mbili tu, that was ni karibia milioni 10, si ndio?
Mm.
Unakuta laptop milioni 10 nao. Ndio maana nikamwambia roughly, ile roughly nilifanya roughly ni zaidi ya milioni 30 na nimetumia.
Mm.
Akia Mungu 50 inaweza ikafika. Hapa ninavyoendelea kuongea ndo naanza kuhesabu.
Oh.
Yeah. Sababu simu mbili almost 10 million. A new laptop MacBook that is milioni 5 hii.
Mm.
Haya. Hapo tuseme nimetumia milioni 15 roughly.
Mm.
Haya, bado nywele unakuta umenunua. Nilinunua nywele kama milioni hivi. Kwa unahesabu nywele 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 unakuta ziko nyingi. And then I got a new furniture from Tudor. So from sofa to the dining to everything unakuta mbona kama inafika 50 million.
Mm.
Lakini sasa unavyoitoa ni hivi, leo nimenunua simu milioni 3,500,000. Imekaa simu imezingua in a week. I had to get a new phone kwa sababu lazima ni chat, lazima nisikize voice note kwa sababu yani lazima nifanye kazi zangu. Nakuta ile simu 4.5 iPhone ile kabisa yenye 15 Pro Max ambayo ina nani kubwa, space kubwa. Haya, bado nywele, bado nini.
Mm.
Kwa ni more than that. Hapo sijaweka gari ambayo the car it was supposed to be here this week. So tunaangalia if this week itafika.
Mm. Ina maana kwa siku ni kama milioni 1 hivi.
Kwa siku huwa natumia hata milioni 2 mimi.
Oh.
Ndio maana sitaki kutoka ndani. Yaani mimi niko hivi, I'm a shopaholic, I shop.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikatoka na gari yangu, nikifika Mikocheni naangalia hivi, kwa sababu mimi na shop nguo za aina yote, mtumba nini. So mara nyingi nikiwa natembea kwenye barabara hii ya Mikocheni ambayo ndio nimeitumia muda mwingi kwenye maisha yangu, upande nikiangalia kushoto, suti, suti, nguo, hapo nikipaki gari kama ndo na milioni hata 3, shughuli imeisha.
Mm.
Yaani nitanunua perfume, nitanunua nguo, nitanunua nini, yaani mpaka ile hela yote inakata.
Okay.
Kwa hiyo ni I'm a shopaholic, napenda vitu vizuri, kwa hiyo inanikuta I'm overspending it. Like I am really overspending it. Oh my God. As I'm counting right now, nimetumia a lot of money.
Oh.
Mpaka sasa hivi in 2 months is off. Naweza kakaribia, say that's a lot of money jamani. Hebu niache hii tabia kiukweli kabisa, hebu niache. Hii tabia ni mbaya mbaya. Lakini pia ni ugonjwa, unajua, being a shopaholic.
Mm.
In case Tanzania kuna therapy session, I'll go for it kwa sababu siwezi kujizuia.
Mm.
Yes.
Okay, lakini pia inaonekana sasa hivi pesa ipo kama unatumia zaidi ya milioni 30, na ulishawahi pia kusema kwamba we ni miongoni mwa watangazaji ambao walikuwa wanalipwa vizuri sana, lakini kwa sasa hivi huenda ndio I mean mtangazaji ambaye unalipwa pesa nyingi kulingana na kile ambacho umekiweka mwanzoni kwamba kuna watu walikutaka na hivi, lakini baadaye Wasafi Diamond Platnumz akakuongezea pesa nyingi sana.
Yaani ngoja nikwambie ni sana hela nyingi, jamani, hela nyingi, hela nyingi. When he was in France, amenipa a lot of money.
Mm.
Oh my God, that was a lot of money. Juzi nikapewa tena hela nyingine, like oh my God, a lot of money. Lakini pia ni kwamba as a brand, unajua mi na jina, mi ni superstar, I'm a celebrity.
Mm.
Yani whether people like it or not, it's just diva everywhere. Diva Tanzania ni mmoja tu bana, wengine wanajipachika majina, lakini unapomzungumzia diva unamzungumzia mtangazaji. You understand? And I've been in the game for a very long time. I'm a legend. Kwa kazi yangu, ubunifu na jinsi ambavyo nafanya vitu inanilazimu kuwa na demand kubwa kwa baadhi ya vitu au kazi fulani ambayo mtu atakapoihitaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo I am, sio mimi ndo nahisi mimi ndo mtangazaji wa kike ninayelipwa kuliko mtangazaji yoyote Tanzania.
Okay.
Huo ndo ukweli.
Hebu
Nalipwa kuliko mtangazaji yoyote Tanzania wa kike.
ngoja kidogo Dadiva. Hapo una
I'm telling you the truth. Na katika hiyo kulipwa kwenye salary, kumbuka kuna
mm.
Kuna endorsement. Kama mwaka huu nimenyonga endorsement zaidi ya milioni 300 na hizi nikikaa chini kabisa nikihesabu.
Mm.
So nimefanya matangazo huu mwaka.
Mm.
Hapa yenyewe na matangazo yananisubiria huko mpaka kwanza wameniambia ni kondo, wamenipa wiki 2. Hivi naongea na wewe sijala chakula.
Kweli?
Toka jana nashindia yale manini yale zinaitwa yale avocado.
Oh, maparachichi.
Yes, yes, avocado and with water.
Mm.
Mpaka in 2 weeks natakiwa nipunguze kilo kuanzia 5. Kuna kazi natakiwa nifanye ya watu ya matangazo yanahusu urembo. They told me, "Diva, hii double chin yote iondoke, like you have to lose all the weight." Kwa unakuta nalipwa hizo hela, yani wewe mwenyewe umeona nimefanya matangazo mengi kupitiliza.
Mm.
Yeah, kwa hiyo endorsement, niambie nani ana endorsement, ananyonga endorsement kama mimi hapa Tanzania mtangazaji? Kwa sababu kwanza mimi nina matashtiti kwanza.
Mm.
Mji wote wangu nikiamua kusimamisha hapa watu wanachanganyikiwa. Kwa unakuta nimefanya vitu vingi vingi, na wale wanaangalia influence. Hawaangalii mtu anakutukana, hawaangalii mtu anakusifia, wanaangalia ile influence, vile watu wanavyonitukana, wengine wananisifia. To me is business.
Okay.
Kwa wanaangalia huyu Diva ana influence, anafuatiliwa. Na mimi ndo mtangazaji wa kike mwenye followers wengi Tanzania.
Ah.
Yeah, Instagram. Hapo tu ni followers, sijakuonyesha insight ya watu ambao wanatembelea page yangu. Sasa hivi na post michezo. Toka zamani nilikuwa na post michezo toka 2013 ngapi, lakini I do it seasonal.
Mm.
So sasa hivi I'm like, let me post it kwa sababu na endorsement ya mpira nimewekewa mezani offer. Nikaambia tulieni mtaenjoy.
Mm.
Kwa hiyo ninafanya biashara ya vitu vingi as a brand ambassador, as influencer and as the best female media personality mwenye sauti nzuri kabisa. Kwa kuna kipindi watu wanataka matangazo ya sauti, nalipwa yani.
Mm.
Kuna siku ile Rose Ndauka alikuwa anataka matangazo ya sauti, nimemtajia hela, kalialia akasema, lakini hii tangazo la Valentine nakuhitaji Diva.
Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo nafanya vitu vingi. Kuna makampuni nje ya nchi saa nyingine niliwahi kufanya nao zamani kazi, wanataka sauti yangu we naongea ile, nafanya vitu vingi. Oh, watu za milioni 200 zima ngapi hizi, nikimwambia mtu nime spend hizo hela asishangae kwa sababu naingiza zaidi. Za nyingine unalipwa nusu, nyingine nusu, nyingine robo, lakini ukiziweka zote it's a lot of money, man.
Okay. Mm.
Yes, kabisa,
Kwa hiyo tuna confirm kwamba Diva the Bawse Lady ndio mtangazaji wa kike ambaye analipwa pesa nyingi zaidi Tanzania.
tena nyingi. Hata sita kuzuga. Yeah, that's the reality check.
Mm.
Yeah, that's maana kuna hela inayoingia, kuna hela nyingine napewa, kuna hela nyingine napewa huko. Ah, we nyingi
Inaweza ikafika kama kiasi gani?
nyingi sana. Kwa mwezi inaweza ikafika milioni 20 kwenye tukichanganya endorsement, tukichanganya endorsement ambazo hizi tu za monthly na payments za salary na vitu vingine vingi.
Okay. Mm.
Kwa mwezi naweza nikananyonga milioni 20, 30. Na ndo nasema afu nione mtu ananifuata. Pia nataka
Kwa mantikio basi unatumia hela zote sasa, maana kama unaingiza milioni 30 au 20 alafu zote unatumia matumizi yako pia, yani unachoingiza na unachotumia ni sawa. Hiyo imekaaje?
Tena na save zaidi. Kwa sababu gani?
Mm.
Mi na ndugu zangu wako nje ya nchi, kila mwezi wananitumia hela.
Oh.
Niko kwenye ile kuna we have this company, lakini kwa hiyo kila mwezi as a part of the shareholder kuna hela yangu inaingia.
Okay.
Yes, kwa hiyo yani maisha yangu ni kazi wewe. Si enjoy life kama watu wanavyofikiria.
Kwa nini uenjoy wakati pesa unapata?
Kwa sababu nazipata lakini za kazi. Yani ukiniona nimependeza na makeup na nimependeza, niko kazini, nafanya kazi.
Mm.
The only time na enjoy ni ile ninapumzika kulala au kutoka na rafiki yangu for 2 hours or 3 hours kwenda kucheza mziki, kula na kurudi nyumbani. Umeona ilivyo eh?
Okay.
Yeah, kwa hiyo si enjoy vile wanavyofikiria. Muda mwingi niko kazini. Kuna siku nilisimama kuanzia saa 2, tulikuwa na shoot hiyo Dosari series saa 2 mpaka saa 2 usiku, saa 2 asubuhi mpaka 2 usiku. Nili break down kula tu lunch.
Mm.
Na I had to do it kwa sababu nimechukua hela ya watu nyingi.
Okay.
Yeah, usione hivi. Naingiza hela lakini naifanyia kazi, na naona bora nifanye kazi kuliko niende nikakate viuno kupata bwana.
Okay. Dadiva, hivi ni kitu gani ambacho kinamaliza sana pesa kwenye mzunguko wako? Vipo vingi lakini kuna kile ambacho unaona kabisa hichi.
Shopping. Shopping, I can't lie. Shopping.
Oh, shopping.
Nguo, nywele, yeah, furniture.
Mm.
Yes, mostly shopping, I guess. Na huruma pia, kwa saa nyingine mtu ananiomba hela, nampa.
Mm. Nice, hongera sana kama una moyo wa huruma hivyo kuwasaidia na wengine ni jambo zuri kwa watu kama wewe.
Yani I'm a giver, wenyewe wanasema I'm a giver. Kuna watu wamezaliwa watoaji. I'm one of them.
Oh.
Yes, yes.
Tunamjua Diva kama mtu wa mapenzi, mahusiano hivyo, lakini hapa katikati ghafla imeibuka umeingia sana kwenye michezo. Kitu gani kimekupushi mpaka umeingia sana kwenye michezo? Hata kama huenda ukawa ulikuwa unaipenda, lakini kuna namna sasa hivi inaonekana unaipenda sana, yaani unatoa mpaka uchambuzi moja mbili tatu. Sasa hivi kuna sakata la Yanga na wazee.
Kwanza sichambui. I think watu wana mix.
Mm.
Mimi sio mchambuzi.
Okay.
Mimi I am a media personality, professional. Hiyo ni kazi yangu.
Mm.
Nilisoma chuo, mi nimesoma chuo, nilitakiwa nisome taarifa ya habari ili nipewe marks kwenye somo lile la news.
Mm.
Sikuwa najua Kiswahili moja kwa moja. So I asked them, can I do the English version? And they said yes. Kwa ilibidi nisome taarifa ya habari kwa Kiingereza.
Mm.
And sauti yangu na kusoma taarifa ya habari vitu vitu tofauti. My voice is a mellow voice. So mellow.
Mm.
So sauti iko chini laini na taarifa ya habari inakuwa kama unamtongoza mtu, lakini akaniambia yule mwalimu nakumbuka akaniambia fanya hivi. Kwa hiyo nilifanya, ikaeditiwa, nikapata marks zangu. Kwa hiyo una kipindi unatakiwa kuandika a sport news.
Mm. Mm.
Unajua kwenye kusoma chuo miaka 3 sport news, unatakiwa kuandika habari ya kisiasa, unatakiwa kuripoti habari iliyokuwa imetokea mahakamani kama part of masomo. I was actually doing it.
Mm.
A late night show is the show ambayo mimi mwenyewe nimechagua kufanya show ya usiku, but nikipelekwa kwenye show nyingine nafanya mimi. Kwa sababu ni kazi yangu, unajua natakiwa kuongelea kitu hiki nitaongea. Na kwa sababu ni kazi yangu.
Mm.
Lakini mimi sio mchambuzi. Alafu mimi kwenye michezo mi toka mwaka Instagram imeanza, tembelea Instagram yangu yote utakuta ni wanapost sports.
Mm.
And mimi nimezaliwa kwenye familia ya michezo, unajua Kama Haji Manara alivyozaliwa kwenye familia, baba yake mzee Sunday Manara alikuwa Yanga, kakua hivi, kwa hiyo mwenyewe amekuwa ameadapt. Unajua ndio mimi kwangu ilivyokuwa.
Okay.
My dad alikuwa the president of the TFF, unajua. Na my family, my other dad alikuwa BMT. Kwa hiyo unakuta nyumbani kule kulikuwa na vitu vingi vya michezo. Na asubuhi wale wazee wale walikuwa wanakuja Yanga, nawaona wale wazee wa Yanga wale wa zamani, lakini walikuwa wanakuja nyumbani vikao, yani story ndio hizo hizo. Mimi najuana na watu wote, unawajua wote, wananijua, wamenilea mimi, akina Kaburu hao, unaona, he is my uncle, yeah.
Mm.
Wao wote wananijua vizuri sana, wamenilea. Kwa hiyo nimekuwa kwenye familia ya michezo. Na nyumbani asubuhi, mchana, jioni.
Okay.
Oh, not only me, even my sisters, they know everything. Yani unakuta yani ni kawaida tu. Alafu mimi sport is just like a hobby, because sometimes at home I watch ESPN.
Mm.
Yeah, I watch ESPN. I do a lot of ESPN. Angalia Kardashians, na angalia nini, na angalia nini. So it's my free time huwa nafuatilia, hey, what's happening guys? What's really happening today? Oh, Yanga siku na nini? Ah, let me just post it. Na wengine wanasema mbona ueleweki? Sieleweki kwa sababu natakiwa nisieleweke. I'm not supposed to be biased. Ni kwamba mimi nina watu wangu nawapenda. Kila siku nasema napenda Faisal Salum Abdallah, yule Feitoto, I love him a lot.
Mm.
He is the person ambaye napenda the way his work of art is his work ethics, yani ile work of work, ile maajabu ya miguu yake, the way anapiga mashoot nini. I love Chama a lot. He used to be my good, good friend. Like we used to talk a lot. Alikuwa anielekeza mambo ya mipira zamani kwa nini. When he came back,
Kumbe mna ukaribu sana na chama.
Nilikuwaga naongea naye before sijaolewa, kipindi kile kabla sijaolewa. Yeah, and ni shabiki yake as well sana. Anajua I had interview with him, niliwahi kufanya naye interview as well. So ninajua vitu, nina marafiki wengi wa wacheza mpira. Huyu Jonas Mkude is a brother.
Okay.
Yeah, unakuta akina Ibrahim Ajibu yule tunakaa naye mtaa mmoja nyumbani, wakati tunakaa kwa baba Mikocheni. Kwa nilikuwa namuuliza hii nini nini.
Mm.
Kwa unakuta mimi niko surrounded na watu ambao mambo yao ya michezo, kwa mchafu ule Chako Makake Bilnas, kumbuka Bilnas ndio tunasoma shule pale, tunaenda wana discuss, tunaangalia mpira leo, ananiambia umeona yule fanya hiki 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 hiki. Marafiki zangu yani wote karibia mambo ni hayo hayo. Na mimi nina marafiki wengi wanaume kuliko wana marafiki wanawake, najua.
Okay.
Kwa hiyo it's just very normal.
Mhm.
Nakumbuka when I was like in form 2 nini, nilikuwa rafiki yangu tu Jessica Sanga, sasa na kazi bank I think and NMB sio au CRDB somewhere there. Tulikuwa tuna Manchester United wale wakina Louis Van nani sijui nini, kwa tuna bet nini, akina Ashley Cole huko zamani tuna bet, like it was just huyu na huyu, nani timu gani itashinda, mnakaa mnaandika, unajua shule tuna ushwani, mnaandika hiki mnaandika hiki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ninajua, lakini kwa sababu I am just a diva, ana sauti nzuri, anafanya kipindi cha mahusiano, ana sura nzuri, macho yake mazuri, nikiongelea mambo watu wanashangaa, we mpira wapi, wewe baki kwenye mapenzi.
Mm.
Ninaweza nikawa najua kuliko wewe ambao unajifanya unajua.
Mm.
Ina Shaffih Dauda is a brother yule, mimi kanilea kabisa Shafi. Kwa hiyo unakuta nilikuwa nafanya kipindi ambacho na connect with sports, wao wanatoka mimi naingia, wao wenyewe walikuwa wanashangaa.
Okay.
Kwa huyu anajua kina Coutinho wale, huyo Privaldinho mwenyewe akae kwa kutulia, mdogo wangu alikuwa anielekeza. Alikuwa tunafanya kazi sehemu moja, unajua kuna wanajua yani wanaongea, tumekaa hapo unaelewa, wakina Prisca Kishamba ataongea hiki ataongea, unakuta unajua hivyo vitu kwa sababu your cycle, mzunguko wako wa watu una involve watu wanaofuatilia mpira, na unaweza ukamposti mtu wa mpira.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna siku tulikuwa mimi na Ndaro tunamuongelea yule Idinado anaitwa, yuko Azam.
Mm.
Mtu anashangaa Diva hamjaje Idinado bana Diva, wengine wanafikiri hadi inalipwa. I'm like, come on you guys, I know about football.
Mm.
Na sometimes ongea kuhusu timu ya Simba, like say so far unakuta kuna watu wapya, unaangalia okay, like I'm just having fun with it. Like I know it's for me it's just a hobby.
Okay.
Unaangalia okay, hapa bana, hapa ngoja tuangalie hiki hivi. Kwa hiyo mtu anapokuuliza your top three watu top three, like okay, watangazaji wa mchezo, I tell you na wajua wote Tanzania mchezo moja bila tu. Your top three kwa Tanzania, like let's say kwa Tanzania unamkubali nani?
Mm.
Yani your top three footballers, I really like Faisal Salum Abdullah, I love him. Chama, I adore him. I'm gonna go with the flow and I'm gonna tell you like Ibrahim Ajibu, nitakutajia my top three.
Mm.
I know about it because I'm surrounded with yani nimezaliwa kwenye familia ya michezo, watu wanaonizunguka wanaongea mambo ya michezo, kina Ricardo Momo, kina nani, kina Oscar, yani nashindwaje kujua.
Okay. Oh.
Niliwahi kufanya interview na Ali Kamwe, alishangaa ile interview ukiangalia YouTube.
Mm.
Nilikuwa namuuliza vitu ambavyo ye hakuwahi kuhisi ningemuuliza na nini.
Kama ungeweza kumuuliza.
Na nilimwambia kabisa mapenzi kidogo, interview zangu zinakuwa zina involve kila kitu, mapenzi, lifestyle, kitu anachofanya mtu katoka wapi, inspiration imetoka wapi, more like an opera interview. So I was like, oh my God, mbona you know a lot about football?
Mm.
And I'm like, yeah, kwa sababu nafuatilia, najua kukiwa kuna timu yangu inacheza Manchester United, nitakaa chini nitafuatilia. Mimi ni unajua ni Yanga eh.
Oh, Yanga.
Mimi timu yangu toka niko mdogo ni Yanga. I'm a Yanga fan. Like I've been loving it since niko mdogo. Kwa hiyo unakuta unakuwa unapenda hiyo timu, lakini kutokana na kazi yangu inabidi niwe nabadilika badilika.
Mm.
Lakini pia mimi ni mtu ambaye nasema ukweli. Kwa kama kuna kitu kimekaa sawa nitasema, kama kimekaa vibaya nitasema. Kwa zile matusi mtu ananitukana mimi aniathiri chochote. Kama kuna mchezaji mpira nampenda mimi mwenyewe, kama mimi nitasema, kama simpendi simkubali, kwa sababu wao wananiforce mimi nimkubali Aziz Ki.
Mm.
Mm.
Hayupo in my list, is not on the list. You understand, eh?
Mm.
But I have people on the list.
Mm.
I'll tell you exactly, like Faisal yuko kwenye list yangu, Chama kwenye list yangu,
Hem, tutajie wa Yanga ambao sasa hivi unaishabikia, watano wa Yanga ambao sasa hivi wewe ni shabiki wa Yanga.
Aucho. Aya, sasa hivi ambao wanawakubali, ambao wako kwenye timu ile, Chama number one, Com is Chama, Pacome.
Mm. Chama. Mhm. Pacome Zouzoua.
You know, like I don't know if it's Pacome or Pacome. Like I don't know, Pacome is it Pacome, but I do a lot of Pacome.
Unaweza ukamix ni Pacome, lakini kuna wengine wanamuita Pacome Zouzoua
Yeah, so it's Chama, Pacome, na kuna ule Khalid Aucho.
Aucho Doctor.
Asa ulijua kama mimi namjua hata huyo, and the list goes on and on and on. Namjua Msheri, the goalkeeper.
Okay. Mm.
Like I know.
Mm.
Come on, seriously. Hizo hiyo kama vile unanidharau mwenyewe unacheka, eh? I know,
Mpaka Msheri unamjua?
Ah, sinajua.
Mm.
Najua, like namjua Pascal Msindo wa Azam, nakubali wadogo, najua yani najua na chat na wachezaji wengi, wengine wanashangaa pia.
Okay.
Unajua, na mtu anashangaa like hivi mbona uendani yani, lakini inaweza ikawa a very good thing for me to do it.
Mm.
Najua kwa nini, for me it's a good business.
Mm.
Unaona mimi Sister Du, lakini mimi najua hayo mambo yote.
Okay.
Alafu mimi ni Sister Du kwenye uso na jinsi ninavyoongea, unaona eh?
Mm.
Lakini mimi bona hustler, mi bona hustler man, mimi ni bona hustler.
Okay.
Kwa hiyo a female version ya mtu ambaye ni hustler ana spirit ya kiume, yani spirit ya utafutaji. Kwa hiyo niko kama yani nje ni kama mwanamke ninavyoongea navyo nini, lakini maisha yangu jinsi ambavyo I'm pushing the peas, there is no cap, ila natafuta maisha.
Mm.
I'm more like a male version, you know?
Okay. Mashabiki wa Yanga, kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, mpo tayari kuwapa wazee timu?
Mimi hapa jana niliongea kwenye Lavidavi, hao wazee watakuwa na matatizo. I'm glad leo nimeona wale wazee wengine wameclarify hiyo issue.
Mm.
Hawawezi kuendesha hiyo timu. Timu hiyo sasa hivi ni timu kubwa ya Afrika. Unajua vitu vingine tu tuangalie jamani, activities tu zile inside activities and outside activities.
Mm.
Hawawezi sasa na hawawezi ku kama huyo nani hicho nani yule mzee yule Magoma yule.
Mangoma.
Mangoma ya hawezi. I'm sure no, he knows nothing about application, afanyaje kazi, niingiza vipi hela. I'm sure ajui kuna jezi ngapi zimetoka, jezi tukiziuza vipi zitakuwaje. Ajui hata hiyo SWOT analysis kwamba tuna sisi ni Yanga, kuna Simba, kuna Azam sasa hivi ambao ndo yani maana sasa hivi it's Yanga versus Azam, si ndio? Kwa hiyo kama kuna Yanga versus Azam tuna yani ile SWOT analysis ya kupigana na nini inaitwa in Swahili mpinzani wako, vitu gani vinaangaliwa.
Mm. Mpinzani.
They know nothing about it. You know, hiyo team sio team ambayo ni ya mtaani. It's just a, yani imekuwa kubwa, unajua eh.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunapoangalia, mimi personally ninapoangalia Yanga siangalii tena kitanzania Tanzania, naangalia kwenye level za timu ambayo inafanya vizuri Tanzania na Afrika Mashariki and Afrika per se wenyewe wanasema.
Mm.
Kwa hiyo huwezi tu yule mzee yule kwa jinsi tu the way he looks anaweza yani, come on, seriously. And I was like, this guy anaweza hata kufanya interview na Achimi yule aliyokuja Hakim, sio Hakim, that guy from PSG, like anaweza kufanya Ashraf, anaweza kufanya na yule Ashraf, hawezi kuiendesha.
Wazee wanataka timu.
Wazee kwenye timu wapo, wazee hata kwenye maofisi watakuwa wawepo kwa ajili ya busara kwamba tumeshindwa, kuna vitu kama vijana, kuna vitu tunataka kujua, wazee tunafanyaje.
Mm.
Wazee wanatumika kote, kwenye ndoa, kwenye makanisa, wazee lazima wawepo kibusara zaidi, kwa sababu ya experience ya kuishi na jinsi ambavyo kutatua changamoto. Lakini kuendesha timu kama timu, hawezi kuendesha timu. Wanatakiwa kuwepo part of the team, kuwa part of the team kama wakati huu ambao kuna mvutano, si umeelewa eh?
Mm.
Wao ndo wanatakiwa kuwa part of the team, lakini usiniambie ule mzee yule aende akaendeshe Yanga. Vitu vingine vinachekesha sana, and I think this has to end.
Okay.
Najua sasa tutakuwa tuwezi kufika mbele, sasa tunaonekana mbona kila siku they argue mara hivi, unajua eh, mambo ya mahakamani, mambo ya nini, baada ya focus na mambo ya maana.
Mm.
Timu inaenda kucheza na timu hii kubwa, timu hii kubwa in Africa. Watu wana focus sasa hivi na mzee sijui kafanyeje vikao, ile press conference leo it was a waste of time, eh? It was a waste of time kama timu inajiandaa kwenda kucheza sehemu isa, yani ule mzee mieyusho kweli, rafiki yangu. Ningependa kufanya naye interview nicheke, nimpige maswali. I'm sure he's out of his mind. He's out of his mind. Yani kabisa, au someone is behind him.